Well, second part of Football 90 starts today. Remember, we are at Haiti Grounds in Uthiru, just after the roundabout. Njia kwenda Vetlab Sports Club hapo nyuma, na hapa ndio mahali penye tuko. Vetlab School is right in front of us. Sasa niko na CEO wa 82 Sports, the people of the moment. Majina kwanza, your full names, wacha wakusikie. Mimi sitaki kusema alafu niseme vibaya.
So I'm Joash Okuto, the CEO of 82 Sports.
Yes, what is 82 Sports all about? Let's start there. What is 82 Sports?
So 82 Sports is just a sports organization based in Nairobi that engages in talent search tournaments within Nairobi. So we organize tournaments in Nairobi whereby we've divided Nairobi into 8 regions, and in each region we conduct a tournament by getting 8 teams from the FKF. So the winner of each edition now compete for the ultimate cup.
Wait, when we say we are doing the 8 regions, are they the same 8 sub-counties of Nairobi? Is it the same or the regions are divided differently in Nairobi?
Yeah, we basically work with the sub-counties, but some we combine.
Yes. Okay.
Yeah.
For ease of administration, you'll combine some of them.
Yeah, we combine some of them.
I think this is the 6th edition. I've attended the last 3. This is the 6th one.
This is the third edition.
Third edition.
Yeah.
What's the difference between edition 1, 2, and this one?
So the difference is majorly on the organization and on the talent that is there also.
Yeah.
Because when we started, we were not working with the federation. Now we've brought federation on board. They are the ones who select the teams for us. They also bring the referees, and also in terms of the talent that we've managed in these 3 editions to bring. The third edition was massive, including even the attendance was better than the previous 2 editions.
The final was held yesterday. Leeds United, our guests for today, are playing against Tusker Youth. I mean, very interesting game. We thought that Leeds will have an easier time. For me, I thought Leeds would win it easily, but it went all the way into penalties. Roba, our director, if you can play for us those clips of 82 Sports, let people see the way how tight it was, goes into penalties. What does this tell you about the kind of competition that you had?
So the competition in our leagues are stiff. Leeds United and Tusker Youth both play in National Division 2 League. They're actually in one zone. So the competition, these are teams that know each other. So for me, I expected very, very good competition as witnessed yesterday.
Okay, then the winners, they always pick 1 million Kenya shillings.
Yeah.
Are there stories, success stories? Leeds tutaongea now what they want to do with their money, but the last 2 edition winners, how has it impacted their society?
Yeah, for the first edition, it was won by Mashimoni All-Stars.
Yes.
They started a business with, I think, 300,000. Then the rest, they managed to divide amongst themselves and also to help with the logistics. So the reason why we take teams from the FKF leagues, so that, yeah, teams are mashinani, but majorly we don't take just teams.
Teams za mashinani.
We take teams that play in the league so that this money goes and impact the teams, including the logistics.
Yes. Aha.
You know very well that most of these community clubs suffer in logistics in terms of transportation and also paying of the players and the coaches. Yes.
For me, what I picked and what I was happy about, and I said, now we must host Leeds, is the fact that MVP has a special prize. We normally have MVPs, anapewa kikombe, anapatiwa kapesa na imeishia hapo. Yours is different. What are you doing for the MVP?
So the MVP, that is Jasper Mwando, as was announced yesterday, will have a fully paid trip to Santiago Bernabeu to go and watch Real Madrid play live. Yeah.
Why take a player from Division 2 that high up?
The reason is because we want players, these players of Mashinani, to know that football indeed, indeed pays. If you saw Mwando, after he was announced, he actually cried.
Yes.
So we want these impacts to go deep down to these players so that they know that football pays, and also they have a real fast experience. Yeah.
Okay. Now, we'll let you go. Tunataka tuongee about green spaces, but tunaacha CEO aongee mambo ya green space.
Yeah.
CEO ni tofauti. Green spaces is something somebody else will talk about that. So we'll let you go, but I hope you'll be around to watch and witness what we do with the team.
Yeah. Yeah.
Asante sana. So, Obese and Roba, that's where we are.
Thank you, sir.
We now get into the second part of the interview, and it's all about the green spaces. We'll talk about the green spaces and what this tournament is all about. So, Majina kwanza, introduction.
Naitwa Captain Alan Korir.
Yes.
I'm the programs director hapa 82 Sport.
Programs director.
Yes.
Umeniambia green space na vumbi na nipiga hapa mbaya sana. Hebu niambie hii story.
Sasa it's an irony, but now this is what you're doing.
What irony. Yes.
Unaona like such a pitch, eh?
Yes.
Our motto is play for green spaces.
Yes.
So what we do is we come is a grassroots football league tukifanya. So we use football to bring youth together.
Yes.
Ndio, and then we tunapanda miti.
Aha.
So far around Nairobi, we've done more than 10,000 trees.
Wow.
Just imagine 10,000 trees.
In this edition of the tournament or cumulative?
Yeah, no, for the past 3 years that we've been doing.
Okay.
So over 10,000 trees have been planted by myself and my team. And we have partners like Kenya Forest Service.
Yes.
And now there's a new partnership that we've started with Smart Foundation.
Yes.
Yeah, to do more trees so that places kama isikuwe vumbi. And then when you're playing, tukicheza games, at least fans wako na pali ya kujikinga.
Mumeenda juu sana. Smack Foundation, unajua patron wao ni mzito.
Ni mzito na ni rafiki yetu.
Eh? Charlene Ruto is no joke.
Rafiki yetu kabisa.
Yes.
Yeah.
So she has agreed to partner with you and you're doing this.
Yes. We've already signed an MOU just before the Ultimate Cup.
Yes.
We did some tree planting and then we did an MOU on how this year we're going to do the tree planting.
Okay.
Yes.
So for me, when I look at the grounds that these teams play, Division 2, Leeds United, hapa ni kwao.
Yeah.
This is where they play.
Tuko hapa kwa red carpet.
Red carpet. Hizi tumezoea. Tunaendaga red carpet zote. Last week tulikuwa Mwiki.
Mwiki.
Leo tuko hapa. We imagine Mwiki huko Embakasi, leo tuko Uthiru. Hii ni constituency gani? Westlands.
This is Westlands.
I don't know. Sijui ni gani ama ni Kikuyu. One of those two.
No, Westlands, I think Westlands.
I will check which one it is.
Yes.
So, in terms of these viwanjas, is there anything we are doing on these viwanjas to help these teams, Division 2?
So, sasa sisi kwanza, by helping the teams ni such tournaments that we're holding.
Yes.
Unajua we have 8 tournaments before this Ultimate Cup.
Yes. In the 8 regions.
And yes, in the eight regions. Na mwenye anashinda anakula 100,000, second 50,000, a third 30,000.
Yes.
And then the ninis, and then we kit them full kit.
Full kit.
Juu chini.
Nimeona hizo wako na nguo zingine mzuri mzuri.
Mzuri mzuri,
Zimeandikwa 82 hapa mbele lakini hatari sana.
82 sisi tuna support kabisa.
Okay.
So by doing that, and now the money that we give them, I hope hiyo inafanya wana they put a bit of the new on their grounds.
Yes. Okay.
And pia in the future we hope to also partner up with CAF na nini na Kenya Premier League.
Yes.
To not even Kenya Premier League, the Football Association in Kenya, to at least bring up such pitch ziko into a bit of a standard juu.
Yes. Ah, kabisa.
Yes.
Sawa Korir, sisi tunashukuru sana. At least now we know about the green spaces.
Yes. Yeah.
Tunafanya sub sasa. Wacha Mega ingie sasa. Hii ni second half, Mega naingia na MVP. Tusikie vile anaongea story ya
Aulize MVP anaenda wapi?
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo. Thank you Korir, nashukuru sana.
Sasa, asante.
Meg, substitution ndio hiyo. Mimi nimesonga kando sasa. Wacha MVP akuje. Kuja kijana.
Hey, this I was admiring.
Unajua uko live kwa TV? Hebu simama hapa katikati kwanza.
I was admiring this mic.
Unajua uko live kwa TV leo?
Eh.
Niko live najua.
Unajua? Unajua watakupigia masimu
Hii ni real.
Sana.
Mike, hii ni real.
sasa, si tu change. Sasa useme wewe ukuwe presenter wa show, mimi nikuwe MVP, niende Santiago Bernabeu sasa.
Mwambie ameenda huko sana.
Eh?
Sijawahi enda.
Aya, tulia kidogo sasa, shikilia microphone, mko na Meg kwenye usukani, sawa? Sawa sawa. Aya, usiogope, shikilia tu vizuri hapa juu.
Ushikilie tu hivi ndio tusikie. Well done, Mike, and thank you so much, the team that has been behind this team and making them actually be where they are today. Of course, with good achievements, great achievements, and as you can see, kitu smart hapa ameshikilia, anamuuliza kama it's a real gold. By the way, unaitwa nani?
Naitwa Jasper Mwando.
Jasper Mondo.
Yeah.
Umecheza soka, wachana na mambo ya shule ni nini, kwa hii team, umewakilisha timu yako for how many seasons? Ama for how many years?
For Leeds United have been here for one season. Yeah.
One season. So hii ni season ya kwanza na umekuja umebeba MVP.
Just This is my first season. Yeah.
Ulifanyaje?
I don't know. It's okay. I can say it's all about God. I've been trying. We have been in many tournaments.
Yes.
We have performed well, but I've never been recognized because it's about football. Eh?
Yeah.
It's moments, yeah. So I guess this was my year
This was and umefanya tournaments ngapi you as personally with Leeds?
with Leeds.
Umefanya ka tournaments ngapi hivi?
Mingi, about 5.
Na hizo 5, let's say ni 5, hizo 5 umekuwa bado ukiwa man of the match, man of the match. Umekuwa bado ukiperform hivyo uliperform so that you were awarded this.
I can say I've been. Okay.
I can say I've been doing my best.
Yes.
Yeah, nile the other tournaments, there were no individual awards.
Of course, na ndio maana nauliza kama umekuwa ukiperform hivyo. Unajua unaweza kuwa una perform but hakuna awards.
Oh.
But ni kitu umekuwa ukifanya, umezoea kuifanya. Uko na goals ngapi so far?
Goals. With Leeds.
With Leeds, yes.
I lost count. I had been
Wow, he's lost count. Hata sitamuuliza story nyingine ya goals.
Not that there are many, but Yeah.
But ziko. Niambie about hii award yenye umeshika leo.
Yeah.
Tell us about it.
So this award, this is the player of the tournament.
Yes.
The 82 Sport Ultimate Cup.
Yes.
Yeah, it happened for 3 days, from Friday to Sunday. Yeah. So
Na ndio sasa wini, what did you do? Kuna mtu anashindwa, alishindaje, alifanya nini? Waelezee.
Yeah, I think for me to get this, I contributed in all the 3 games.
Yes.
The goal contributions.
Yes.
Yeah. So I had 1 goal and 2 assists.
Wow. Umekuwa Bruno.
Yeah, but I'm a winger, I'm not a midfielder.
What does this mean to you?
It means a lot. Actually, I did not expect this. My goal when coming to the tournament was the 1 million cash prize.
For the team.
Yeah, for the team.
For the team.
Yeah.
Sasa kuna mahali unaenda, kila mtu anasema unaenda mahali. Kama Mike amesema unaenda Santiago Bernabeu. Tuambie, how does that make you feel? Na unatarajia kwenda kufanya nini huko? Unaweza enda huko useme yenyewe nimepata another opportunity, ama what do you expect to see there ukienda?
So it's a big opportunity.
It is.
And coincidentally, it is where my idol plays, Mbappe, Kylian Mbappe.
Oh. So make sure ukienda huko umeenda kwa changing room, umepigwa na jazi yake mwenyewe, umepigwa na yeye picha and all that.
Is my role model.
Unajiona ukienda wapi apart from you being kwa Leeds? Where are you inspiring to go?
Locally,
Wherever, locally, internationally. Of course, locally utaniambia Harambee Stars.
Yeah, Harambee Stars is a dream for every player.
It is.
So locally, I'll hope to play for a top tier team in Premier League, because it was not my dream, but after my brother achieved it, he motivated me to do it too.
Yes. Kabisa. There you've had it with the MVP, the player of the tournament, of the 82 Ultimatum.
Yeah.
He's been contributing in all teams. Sasa Mike anaingia na kikombe. Mnashindwa.
Niko na kikombe hapa, MVP.
Mnashindwa.
Tutaongea nyuma ya tent. Kuna vile unaenda leo.
Umpatie siri za nini?
Nitakupea siri za bana bao pale.
Za bana bao.
Lakini unajua unaweza kula ugali tu hapo kando. Embassy ya Kenya iko tu hapo karibu. Unaenda unafinya sembe hapo alafu unarudi.
Well done.
Sawa.
Congratulations.
Haya, asante sana. Sasa Meg, unaona hiki kikombe hii?
Nisaidie kushika kama si mzito.
Si mzito. Uko na mahinya.
Imeandikwa Champions Ultimate Cup 2025 2026.
Si mnasemaga mahinya. Wewe na mahinya.
Mi si unajua.
Itakuwa mahinya.
Nainuanga chuma.
Inaitwa mahinya. Hiyo ni strength.
Hinya is nguvu ya Strength, yeah.
Nguvu. Very nice. Haya, wacha tuongee na coaches kwanza.
Nimlete?
Yes.
Coaches.
Leta coach hapa. Coach aingie hapa. Tuongee na yeye.
Si unazungumza naye alafu akuelezee. Si ndio?
Tukimaliza na coach, unarudi hapa na TM sasa.
Haya.
Yes.
Mic vizuri.
Meg ndio huyu ashato coach.
Yes.
Itakuwaje?
Fresh kabisa, nashukuru.
Jana ulikuwa umebonda lakini after game unaruka furaha sio furaha.
Before game tulikuwa na tension kidogo, maanake hauko sure na results.
Tension ilikuwa inatoka wapi by the way?
Tension kutoka kwa manake unajua unapiga na timu inajua ball. So huwezi predict results. So lazima iishe ndio ujue umeconfirm.
Tusker Youth. Nasikia Div 2 mko zone moja na wao.
Tuko zone moja na wao.
And na hiyo zone moja mko nao, mmechezaje nao? Historia yenu imekuwaje?
Tumekuwa nao previously, tumekuwa the same division 2 for quite some time. Na imekuwa fiti, but kwao kidogo point kutoa imekuwa ngumu.
Director ananiambia nikukumbushe useme jina yako, unaweza tumiwe M-Pesa saa hii hewani. Unajua uko live.
Kwa majina ni Winston Clyde Teya, kwa mtaa inajulikana kama Coach Isa. Jina langu ya Kiislamu hiyo.
Ndio hiyo. Coach Isa.
Yes, head coach wa Leeds United.
Very nice. So, ile game niliona tension kwanza, msha concede pena. Mkajua bas hapa mambo ni ngumu. But confidence mlikuwa nayo. Me, I want to know how well did you prepare for these penalties, because during the game keeper ametoa. Kwa shootout pia ametoa.
Unajua ni tournament.
Yes.
Na tournament anything can happen.
Correct.
Kwanza ilikuwa inaanzia quarters. Na quarters draw lazima penalty.
Yes.
So ukifanya preparation lazima uje umeprepare kila kitu.
Yes.
Prepare normal play ikikataa Pia lazima uko ready kwa penalty.
Bas.
So kwa tushawakia and huyo kijana mdogo Jagol nilikuwa na mtrust, nilikuwa najua atatoa.
How old is that boy, by the way?
The boy is 19 years old.
Wow.
19 years old. Hajapiga level nyingine. Ni mtoto kwa academy nikamleta kwa hiyo level.
Wow. So mukaingia penalties ukamwambia, I mean, that is a big stage. Ona kiwanja wamezoea kucheza. Hizi team za Division 2 and county leagues tunacheza red carpet.
Sana.
All three shows huendaga kwa teams mahali wana train, and the characteristic is that kama team haijaenda kwa wakaget a proper kiwanja, tunawaambia enda tu mahali new train, na zote ni red carpet. Hakuna mahali tumeenda kiwanja iko na nyasi.
It's a very big challenge.
So the difference between kucheza hapa, mmetrain hapa red carpet, alafu unaingia sasa kiwanja imetulia pale Police Sacco, difference ilikuwaje?
Pale jenga confidence bado. Maana unaangalia surface haina hapo, ukiangalia surface tunatumia kuna mawe.
Yes.
So pass ukinock pass kidogo inaweza kuwa distracted na mawe. But ukipata surface iko poa, you have confidence ina come. Maana umezoea kucheza ball, unajua ball.
Kabisa.
So surface ni advantage. So piga pass pale inakuwa advantage kwetu sana.
Wanasemanga kiwanja ni opponent pia.
Hapo utapata kiwanja ni opponent. But pale utapata ground ni easy. Ground ni nyasi, pass ina flow.
Inaweza. What next, coach? Because now Ultimate Cup imeshinda, ndio hii mita imeingia. I mean, how far will this go towards kusaidia team na confidence ya wachezaji pia?
First nasema is a motivation to them. Imewajengea ile mentality ya everything is possible if they believe in themselves na wakijipush hakuna kitu kinawashinda kuachieve. In terms of kupiga wa top flight level na pia kuachieve their goals as individual. And again, Ido kidogo najua team ina sponsor.
Correct.
Team ina sponsor, tuko tuna only one person. Anajaribu kutoa pesa yake, anatafuta yake na familia kidogo ndio akuja angalie.
Angalie team.
Anaangalia team. Unajua pia ni mtu wa familia. Is that passion ya ball drive mpaka akama kupusha vijana. So vijana ukiona kuna chance kama hiyo kidogo, unajua at the end of the tournament kutakuwa na kitu. Hata mwenyewe anaweza pata yake kidogo ya kufanya moja mbili tatu, hata tumie mzazi home. Akingojaga one day one time njia zifunguke, acheze hapo top flight, because aim yao kubwa ni kucheza hapo juu.
Lakini saa hizi mshaangalia mkapiga hesabu mkasema hapa lazima tujiwekee kitu.
Hapa lazima tujeka kitu kidogo, na pia wao lazima tu appreciate, lazima wapate kitu. Kwa maana hao ndio wamefight.
Ndio hiyo.
Energy ilikuwa ni yao, hao ndio wamefanya tukafika kwa hiyo level na tukapata hiyo do. So pia wapate kidogo, wajiangalie. Unajua mchezaji ni luku pia.
Thank you.
Aonekane mtaa mchezaji uliwin ndio.
Unatembea unasema 82 Cup tulishinda.
Ulishinda vipi kama uonekane?
Angalia difference.
Watu wakiangalia difference kidogo, hata pia mwenyewe confidence inakuwa juu kabisa.
Safi sana, coaches. We have many people to talk to. Saa hizi tunataka tuongee na chair Meg. Kuja tumalizane na chair sasa. Mimi hii kikombe inanibamba, natembea tu kama nimeishika hivi.
Kuchoka
Iko tu sawa. Hii inaweza kupatia tu hapo.
Sinishike tu kidogo.
Unakushika? It's not heavy.
Oh, nice. Nice. Well done.
Bas.
Well done.
Piga saa. Wacha nipige nipige picha.
Nikubebe.
Nini nini? Wacha nipige picha hata mimi niringe. Kidogo tu.
Piga picha.
Safi.
Na uweke kwa frame.
Thank you, Mike. Now we are being joined by the chairman, Leeds United. Chairman, karibia tu kidogo.
Asante sana.
Introduce yourself kwa watazamaji.
Mi naitwa Ken Odhiambo, mi ndio chairman wa Leeds United.
First of all, let me congratulate your team for the wins.
Thank you very much.
Not only the win, but the many wins. Nimesikia mmekuwa na win, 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 win. How did you start this team, chairman?
The team was founded around 15 years ago.
Wow.
Yes, 15 years ago. So tumekuwa we've been playing. We started playing the Extreme Sports League. That was around 2013, 2014. Then later in 2019, 2020, we joined the FKF Premier FKF League.
League, yes.
Yes, from the lower divisions.
Why Leeds? Why Leeds Football Club?
Leeds.
Eh?
We are leaders.
Yes, you are.
Then the others will follow.
Who came up with that name? Ama it's the team, ama mlikaa chini?
That's a team.
Maybe few of you. Ama the team, the team itself.
Leeds, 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 there are two Leeds.
Yes.
There's one which participates in the English Premier League.
League, yes, the LEE.
And there's The LEE.
DS.
Ours is LEAD.
EAD. Yes, the leaders.
Yes, we are the leaders, the ultimate leaders.
Absolutely.
Yes.
Tell me, how do you recruit your team?
Okay. Oh, Leeds United, we scout from all over.
Yes.
We have players drawn from Ghana.
Wow.
There are others. There are two players from Cameroon. There's a player from Ghana. There's even a player from Cote d'Ivoire.
Wow.
There are players from Tanzania. There are players from even Kapenguria, Kenya. There's another one who is joining us. It's called Crop.
They are drawn from everywhere. So, but most of the players are from Nairobi. The others from Nyanza, Western. So it's a mix.
Hao wenye wako mbalimbali mnawapata aje? Unajua kuna mtu anashangaa, nyinyi mnaenda Cote d'Ivoire?
We have scouts. We have scouts.
Scouts in Africa.
We have scouts from everywhere.
So meaning lazima mnasafiri Cote d'Ivoire, mnasafiri wapi wapi.
And then also we use coaches. We use even referees to help us scout referees from Western, from Nyanza. We use referees because referee is somebody mwenye anaweza kukusaidia sana kupata player. Because wanatembea field zote, watakusaidia. So sometimes we even call them, unauliza, "Ah, hii game ulionaje? Kuna player uliona mzuri?" Then ni kuishi na watu vizuri.
Ni kuishi na watu vizuri. Chairman, tell me, what's the plan for this team now that you've been doing so well? Plan ya hii team ni nini? Sahii mmeshinda the 82 Ultimate Sports.
82 Sports. Yes.
You've become number one. Nyinyi ndio mmebeba kikombe tumeiona hapa. Mmekuwa na MVP, which is quite recommendable. What's the plan of keeping motivating this team as a chairman?
The plan, first of all, is to get promoted to the National Division 1 League. That's a plan. There are also some other tournaments which we are waiting for. There's Betika Bingwa Fest, where we are the Nairobi champions. We are also the national defending champions, which was played last year in Kisumu. So those are two tournaments and leagues which we are planning to participate in. So for the league, our ultimate goal is to get promoted.
Very good.
And maybe eventually to play in the Kenya Premier League.
Of course you will. With that momentum, if you keep going, why not?
It's possible. It's
Last but not the least, tell me about, are you motivating other juniors? Because right now, this is a team that is in our car in Mekoma. Kuna junior team ambayo mna bring up because you need, na lazima mkuwe na sasa.
In the next 2 months, we are planning to start Leeds United Academy. That's a plan. I think if you look at those developed leagues like in England or even South America, most of the teams ziko na Academies.
Academy.
So that's where we want to start from right now.
Ladies? Lady team?
Ladies, Not for now.
Not for now. All right.
We are dealing with boys and men.
But we hope to see them.
Yes.
We hope to see them very soon. And congratulations again, once again, Chairman, for standing with the team.
Thank you very much. Thank you very much.
And of course, you've been, of course, a big part, playing role in their winning, in their consecutive wins. Well done.
That's Leeds United. We lead, We lead.
That's Leeds United. Others follow.
Others follow.
Mike, they lead, others follow. You need to hear this as chairman signs out.
Leeds.
Si Leeds ya
No.
Leaders.
You have to. No.
L E A.
A.
Ile ni ya Bonoko.
Ile ni Bonoko.
This is the real Leeds.
Ya
Leada, we lead.
Ya kuongoza.
Others will follow.
Wengine wanafuata.
Yes. Inakuanga hivyo.
Yenyewe si mnaringa na history.
Haturingi, unajua tunaringa kwa uwanja. Performance.
Ionekane.
Performance. Football, Football, what counts is performance.
It's being seen. It's results.
Yes, results.
Tumekubali.
Thank you.
Sina la kusema.
Hakuna shida.
Well done, Chairman.
Tunaongea na vijana sasa, tuletea vijana hapa tupige nao story, watuambie tu story yao vizuri sana.
Thank you so much.
Jagol kwanza ako wapi?
We hear from
That boy is so young.
Who?
The goalkeeper.
Oh, the goalkeeper.
Na alipangua mapena, my friend.
Ako wapi? Goalkeeper. Tuletea goalkeeper karibu.
Wapi huyo Jagol? Mimi Ah, nataka kwanza na huyo Jagol.
Mike ako na haja na goalkeeper.
Huyo Jagol.
And Mike, I've picked something with goalkeeping in Kenya. We have some very, very good goalkeepers.
Tuko Jagol.
Ndio huyu.
Ndio huyu. Hebu simama hapa kwanza. Unajua hapa tunakuanga live kwa TV. Ushakuwa kwa TV siku nyingine?
Ah.
Mara ya kwanza leo?
Eh, mara ya kwanza.
Hebu tuambie mtaani wapi?
Naishi huko Wangige.
Wangige.
Yeah.
Na niambie jana hizi mapena. Kwani ulikuwa umeweka, unajua unasemanga hiyo towel hiyo inakuwaga na maneno. Ulikuwa na towel hapo kwa goli?
Ah, mimi sikuwa na towel.
Ile towel Ya Morocco.
Ulikuwa umeificha wapi?
Ah, ilikuwa tu normal, kawaida eh.
Sasa niambie, hiyo kawaida nataka kujua. Pena mka concede during the game. Ule jamaa kuja kupiga pena, ni nini ulikuwa unafikiria? Because you got it spot on, right kabisa.
Ah, obvious nilikuwa bado nimetense kidogo. Nilikuwa na mawazo pia, nilikuwa najua hii kingi imeisha. But
Mwambie ni calculation.
Ile composure sasa nikatulia tu, nikajiambia, ah, acha niamue basi niende mahali nitaenda.
Well done.
Na ikawa hivyo.
Well done.
Unajisikiaje ukapangua pena kwa game, ukapangua pena kwa shootouts?
Ah, nilifurahi juu hakuna mtu alikuwa anaamini. So niliwastua kidogo.
But nilifurahi sana.
Kabisa. Nasikia umetoka academy. Ulikuwa academy gani kabla ujoin team?
Nilikuwa academy bado ina train tu hapa. Naitwa Vision Sports Academy ama Visa.
Okay.
Iko tu, iko around inakuanga.
Hiyo academy ulianza ukiwa how old?
Kwa mdogo ndio imenilea.
It's been a journey.
Ndio imenilea.
Kabisa.
Well done.
Wacha tuongee na hao watu. Kapi ako wapi sasa?
Kapi.
Kapito amekaa huko kando. Leo train.
Assistant wake before.
Na assistant ni nani?
Kapi afike.
Kuja ni introduce hao watu. Waambie wakuje hapa tu wajue.
Hii miguu ni ya Thierry.
Ndio hiyo sasa.
We.
Waambie wakuje utu introduce hao watu.
Naitanga Thierry Henry foot.
Hata nataka nipatie microphone. Unasema huyu ni nani? Huyu ni nani? Hivyo. Wacha nisimame kando kwanza.
Na mimi nitasimama hapa so that you can come here. Wa kwanza akue hapa, mwingine hapo kwa mic.
Unasema ule ni nani? Huyu ni nani?
Wewe wengine waende mpaka kwa mic hapo. Hivyo tu cover.
Okay, karibuni.
Karibieni.
Okay, it's okay. First of all, I'm Benito. I'm from Ivory Coast. Yeah.
Yes, we have guys from
I'm from Ivory Coast. I do speak French very well. English, French, yeah.
English, French.
Yeah.
Mike, anza na hii hiyo lugha. Wacha tufanye hivi, shika hii. Shika hii.
Okay.
Tu t'appelles qui?
Je m'appelle Benito.
Benito.
Yeah.
Qu'est-ce que tu fais ici au Kenya?
Je joue le ballon au Kenya.
Tu joues au ballon?
Yeah, footballeur.
Pourquoi Kenya et pas l'Ivory Coast?
Kenya, c'était une opportunité. Quand je suis arrivé ici, voilà, parce que le président Ken m'a donné cette opportunité pour jouer, donc c'est pourquoi je suis là.
Quand est-ce que tu es arrivé ici?
Ça fait maintenant 5 ans que je suis là.
5 ans?
Ouais.
Vous jouez de football seul?
Oui.
Qu'est-ce que tu fais ici, au Nairobi?
Non, Nairobi.
Il n'y a pas quelque chose que tu fais?
Non, Juste seulement qu'au football.
Seulement au football?
Oui.
Bienvenue.
Ok, ouais.
Huyu ni Mfaransa. Nimekubali.
Pale shida sasa, pale shida hatuna mtu wa
Ah, pole, nimemuuliza anatoka wapi, akasema Ivory Coast. Na huko Ivory Coast amekuja Football.
Football. Hiyo nimeshika kidogo.
kucheza. Yes, Chea alimuona akamwambia kuja ucheze, amecheza for 5 years na anafurahia hapa. Ndio anasema Kenya kuna opportunities.
Amefurahia. Unajua ni kwa nini?
Sio kama Ivory Coast.
Amepata mtu anaweza zungumza naye. Acha tuintroduce team.
Haya, introduction team.
This is Tai. Tyson. Tonel.
Tonel.
Tai.
Tai.
Tonel defender. Masai defender. Emma defender. Beckham striker. Steve striker. Marcelo. Osindi. Musa. Dankote.
Musa Dankote.
MVP.
MVP, we've talked to the MVP.
MVP.
MVP,
yes. Yes. Kapuchai. Baro. Stiga is from Ghana. He's from Ghana.
Ah.
Yeah.
Ghana boy.
Yeah, this one is from Cameroon.
Okay.
This one, our fullback too.
Fullback too?
Yeah.
Where is he?
This one is. It's remove the.
Oh, you want us to see, eh?
Yeah.
Typical West Africa.
Yes.
We can see that.
It's called Happy, Happy. One name.
One name only.
No, we have a small, small name here. You know? Chairman.
Chairman.
Master.
Master, chairman.
General.
Ah, General. Master, chairman, General.
MVP. Machete. Machete.
Machete.
Speed.
Kukata.
Yeah, speed. Marcelo.
Yes.
Baby.
Ah, baby.
Last one, last one, last one.
Last one.
Yeah, last one. Musa, Steve. So we are all happy to be here.
Okay. The former players of this team that are here, they've played from very far. Where are they?
They are here. They are here.
There's another one who just joined.
Who's that?
This one.
Who's that?
Doku, Doku.
Doku.
Yeah, it's called Doku. Yeah.
Okay. So who will introduce for us the former players?
It's okay.
Captain. Former captain, yeah?
Captain.
Captain, former captain.
Oh, the one with the trophy.
Oh, he's crouch. Ni mrefu sana. Ndio hiyo sasa. Tuintroduce. Naona former players wako hapa. Glory ni ya timu yote, so lazima tujue kila mtu.
Okay.
Present and former.
Former. These are my former players.
Yes, shikilia mic vizuri. Unaona nimeshika?
These are my former players.
Kama msaini. Yes.
Kuna Michael Onyango. Anachezea Equity.
Yes.
We have Alex Keke anachezea AP Bomet. Tuko na Bernard Odundo anachezea Nairobi City Stars. We have Richard anachezea KCB.
Nice.
Yeah. Alafu tuko na Levin ako Strat.
Ako Strath. Eh, huyu ni msomi.
Eh, huyu ni msomi.
Unaona vile Strath inakushikishanga adabu, boss. Shati unafunga tai vizuri. Hey, boss. Yes. So wewe ni
Alafu mimi National Lembi. KCB captain.
Yes. Amecheza level zote. Very nice. Hebu niambie Kapi, how do you feel ukiona mahali umetoka at least kuna continuity, wanashinda trophy, you know? How does it feel?
Na feeling poa sana.
Shikilia mic hivi hapa.
Na feeling poa sana. Sana sana kwa Ken Odhiambo vile anaweka wachezaji wote. Technical bench pia coach akiwaweka, tukikuja tunaona game tunafurahia sana. Juu tuko united. Most of the time tukienda game tunakuja wote tunawasupport. Hivyo ndio inakuanga yani kitu poa sana.
Ah, that is very good. Au ni former players. Au current players. Mimi nataka wao watu wenye walicheza jana sasa. First 11 ya jana iko wapi? Ile celebration mniambie nani alitoa hiyo celebration kwanza? Sopoto. Sopoto wako wapi? Ah, anaitwa Sopoto. My friend, mbona wanakuita Sopoto?
Sopoto.
Popoto.
Sopoto.
Sopoto. Ndio jina yako?
Hapana.
Eh, hiyo ni nickname.
Sopoto ni kijana fulani mtaa huko. Saa ilinishika, nilivaa jezi yake nilikuwa nacheza game. Saa hiyo jina akanigawa hiyo jina.
Akakugawia na ikabaki.
Ikabaki hivyo.
Sasa hebu niambie, hiyo celebration ya jana uliipanga aje?
Mi huwa nimezoea kufanya hiyo celebration. Nikifunga bao nafanya hiyo. Hiyo ndio kazi yangu.
Karibu, weka microphone karibu hapo kama msanii hivyo. Sasa unasema ati umezoea kufanya nini?
Nimezoea kufanya hiyo mambo. Kufunga bao and celebrate.
Yes. Ai. Raha tupu.
Raha peke yake.
Ah, hebu niambie sasa, Meg chukua hii microphone. Wala lazima tuonyeshe, unajua kina Roba kuiona. Hebu wapange utufanyie celebration tena.
Mike, wacha watuonyeshe hiyo celebration.
Ah ah.
First nine wako wapi?
Hiyo
Hiyo.
Ah, jamani. Kapi yako wapi? Alikuwa amejificha mahali.
Kapi?
Kapi kuja tu.
Wacha nimpatie microphone.
Ndio huyo sasa. Kapi, leo umeamua utaikuwa kwa TV. Hakuna kuvaa gwada leo. Ama umesema wengine ndio wa train leo.
Niko rest.
Niko rest eh? Ah, kabisa. Majina?
Vincent Chiluka.
Vini. Mlipoanza, hebu tuambie jani kwanza. Quarter final mkapita, semis mkapita, finali ndio hiyo. Game gani ilikuwa ngumu, gani ilikuwa rahisi?
Zote zilikuwa ngumu. Ni venye tulikuwa tumejipanga.
Okay. Tupatie difference ya quarter, semi na final. Ugumu ilikuwa wapi? Anza na quarters.
Quarters haikuwa ngumu vile. Semis ndio ilikuwa tricky kidogo.
What happened?
Ni venye tu tulikuwa tumejipanga from training. Alafu iko kwa hivyo.
Mimi nilikuwa nafikiri finali ndio ngumu because Tusker Youth ni timu mmezoeana. Unajua wanasemanga tumezoeana. So mtu umezoea ni ngumu sana kumfunga, unajua?
Ilikuwa ngumu lakini si tunajiamini finali. Mostly haikuwa ngumu vile.
Nasikia yani Chea na coach walituambia hizi vitu tumezoea kushinda hizi vikombe. Hebu tuambie the last four mmeshinda ni gani? Vikombe zile mmeshinda.
Betika. Mara tatu. Alafu hii ni ya nne sasa.
We. Yaani mkisikia tu hiyo mnasema sisi hatucheki nayo. Very nice. Future mnaangalia vipi?
Tunacheza wengi wetu tunataka tucheze tutoke hapa chini. At least tucheze huko juu. Hiyo ndio.
Na nasikia nyinyi community mnasaidiana vipi? Maana as a community ni vile lazima mbebane, sio? What kind of support do you give each other? Ule amebaki hapa na ule ametoka.
Support yenye tunapeana hapa mostly hawa wenye wametoka ni advice tu venye tunaweza cheza tutoke hapa pia. Tucheze hapo top level.
Kabisa. Najua saa hizi ndo zile unaona tushaanza kuambiwa hapa ati tutoke. Na unajua sisi tuna have fun hapa, anatuambia tusonge. So Meg, as we wind up, rudisha tu Meg microphone yake. Kapito wako wapi?
Kapito.
Where is my assistant captain? Unajua nikipata mtu anaongea French nasikianga raha na practice na practice kidogo sana.
Okay.
Now, you are in Nairobi.
Yes.
Unajua wamesema sasa tukiongea French wanaona ni kama naongea Kijaluo. Hakuna mtu wa kutranslate.
Yes.
Okay.
Which part of Ivory Coast you come from?
Abidjan.
Abidjan.
Yes.
Now, in Abidjan, vous avez des familles là.
Oui, j'ai une famille à Abidjan.
Ils regardaient des télévisions, n'est-ce pas?
Oui. Oui. Ils nous suivent depuis Abidjan.
Donc, Aha.
Oui.
Qu'est-ce que vous voulez lui dire là, Abidjan?
Nimesikia kidogo. Wako na familia huko. Wakasema oui.
Je vais dire que Kenya, c'est un très bon pays, accueillant. They have good heart. And
Bon pays accueillant.
Amesema we pay.
Ah, ah.
Oh, sorry.
Good country and they have good heart.
Oh, good country.
Bon pays accueillant.
Oh, me, I thought we pay.
Yes.
Especially our chairman. You know, this club is more than a club. Eh? It's a family.
Yes. Aha.
Yeah.
Familia.
When you're here, you feel like
You're home.
Mais tu ne parles pas Swahili.
you're home.
Pourquoi?
Najaribu naweza ongea.
Unajaribu, unaweza ongea. Miaka 5 umejaribu. Nani anakufundisha? Unajua nasemanga ukitaka kujua lugha nyingine vizuri, shika mtu kama Meg.
Okay.
Kuna mtu kama Meg umepata ule anakufunza Kiswahili.
Yes.
Vous avez quelqu'un?
Yes, I Oui, je suis marié.
Vous êtes marié ici? Ah, anasema kuna wife Mkenya hapa.
Amesema kuna mtu.
Donc, merci beaucoup.
Well done.
Thank you very much.
Bien.
Watu wa Abidjan watakuona kwa TV leo.
Karibuni Abidjan.
Aha, karibuni Abidjan. That's all the time we had for Football 90 today.
Well done.
There's a lot to talk about, lakini hatuwezi ongea hizo zote.
One thing I love about this show is that we don't limit.
Yes. Yes.
We go everywhere, anywhere. We always say, you have a team there in your mtaa, you'd like us to feature them. They are like Leeds, even better, or they're coming up. Talk to us and we shall visit you.
Kabisa. Next week umesema tunaenda wapi?
Utawala.
Ndani ya Utawala kabisa.
Tunaenda sasa the other side of town.
Ndio hiyo. Na ni red carpet bado.
Alafu hiyo ingine Mike ana organize pale Murang'a. Lazima tuende Saint Bakita.
Mutatumaliza na red carpet kabisa. Saint Sebastian.
Lazima. Oh, Saint Sebastian, not Bakita, yes.
Saint Sebastian Cup. So team, sa ile mnashikanaga mikono hivi kabla game ianze. Mnasemaga nini?
Mnafanyanga aje?
We have one song here. We shall come.
Let's do it.
Song.
Let's do this.
Aha. You will finish.
I love this captain.
Robert, please allow them to finish with a song.
1 minute.
Hey.
Yes. Let's do this.
Here, I'll give it to you. One name. One name.
Manjing fa, Manjing fa, Manjing fa, Manjing fa, Manjing fa, Manjing fa, Manji Manjing fa, Manji Manjing fa, Manjing fa, Manjing fa, Manjing fa, Manjing fa, Manjing Manjing fa, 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 Manjing Manjing fa, Manjing Manjing fa, Manjing Manjing fa, Manjing fa, Manjing fa.
That's all we had for you on the show today. Until next week. Bye-bye.
Adios.